Sio mjamzito.
Haya, okay. Ya nani hiyo? Tuambizane ya nani?
Naomba utie hii akilini, kwani akili akilini siku zote ubongo kuchanganua mambo.
Hivi unanitaka wewe?
Huwezi kuona jinsi gani anaonyesha msisitizo juu ya mambo. Njoo, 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 njoo haya maneno.
Unakupatia vitu ambavyo havikuhusu. Usinichekee mpumbavu baba.
There have been incidents reported of you getting into fights with almost everybody, Herbert.
This is a simple biological process.
Have you been drinking?
Swali gani?
Ni kugonga bia bia basi.
Have it.
Kinachonishangaza msichana mkubwa kwanza wewe sio msichana, mwanamke mkubwa kama wewe miaka 23, 24, 25. Unakaa na miezi 2 bila kujua.
Cha kwanza huna hadhi ya kutembea na mimi.
Kwa taarifa yako ni hivi. Hakuna mikakati mingine ambayo tutakuja kukaa kupanga mimi na wewe zaidi ya kutoa hiyo mimba.
Unasemaje?
Siwezi nikatembea na mwanaume muuaji kama wewe.
Tumfikie tu.
Karibu.
Unajua wewe? Unajua nakuuliza wewe.
Tena vipi? Acha kijana, sisi watu wapigeni hivyo. Sisi watu wapigeni hivyo.
Usinizuie.
Unanichekesha kule.
Mtaani unafanya vurugu.
Tunapoendelea kujiinamia hapa tunapoteza muda tu.
I'm have status. You can easily to see me.
It was just out of our agreement. Hatukubaliana kusubiri mpaka mgonjwa apone.
And that is not acceptable. We cannot keep you as a member of this community.
Kwa upande wangu kujituma pamoja na kujifunza kutoka kwa wengine. Napozungumza kujituma ni kwamba unakuwa unawekeza muda wako na nguvu zako, jitihada zako ili kuweza kufanya kile ambacho tumekifanya. Lakini pia napozungumza kujifunza, ina maana unakubali kubadilika kutokana na nini? Kutokana na vitu au kutokana na ushauri ambao unapata kutoka watu tofauti tofauti. Kwa mfano mzuri ni mtu akiangalia The Lost Dreams na akaja kuangalia Romance Monster, lakini pia akaja kuangalia Ardhi ya Damu, utaona kuna tofauti kubwa kwa sababu tunakubali kujifunza kutokana na watu wanavyotushauri na jinsi watu wanavyozungumzia kuhusu kile ambacho tumekifanya. Kwa hiyo kwa upande wangu sasa nahisi hivyo vitu viwili ambao ni kujituma pamoja na kujifunza kutokana na maoni ya watu tofauti tofauti ndio siri pekee ya mafanikio ambayo tumeyapata au nimeyapata kwa hadi hivi sasa.
Why? Naona upo. Niambie. Alafu unajua, nilikuwa najua labda bado uko darasani maana nimetafuta sana muda wakati unatoka sikuona.
Nilikuwa nimekaa tu hivyo.
Kwa hiyo chakula itakuwa tayari.
Chakula.
Tayari.
Hapana, sijapika pia. Jana nilikuwa najisikia vibaya tokea jana, kwa hiyo nimeamkia hospitali.
Ah, ukapima sio? Ukakuta na malaria. Si ndio ugonjwa wako?
Hapana, habari nzuri zaidi. Nzuri zaidi, hata sio malaria.
Habari nzuri itakuwa kwamba una ugonjwa sasa hapo. Maana nilikuwa nishajifikiria hela ya kununua vidonge naitoa wapi?
Hamna. Andi. Sikiza sasa kwanza. Naomba mzito.
Eh?
Na mimba. Miezi miwili.
Umesema una nini? Aya, okay. Ya nani hiyo? Tuambizane ya nani? Sina kuuliza wewe ujauzito wa nani huo?
Humu ndani tunakaa ngapi kwani? Tunakaa na nani humu Abid? Mimba yako.
Alafu sitaki kunifanya mpumbavu bwana. Hiyo kwa pamoja haiwezi kuwa sababu. Haiwezi kuwa sababu hata siku moja. Alafu kinachonishangaza msichana mkubwa kwanza wewe sio msichana, mwanamke mkubwa kama wewe miaka 23, 24, 25. Unakaa na miezi miwili bila kujua. Mbona unataka kupasta? Wiki moja tu washajua cha kufanya, mambo yashaisha. Wewe miezi miwili unakaa na mimba. Unataka kunifanya mpumbavu mimi bwana. Mjinga.
Abid mimi mjinga.
Mjinga tena mjinga mkubwa sana.
Abid, mbona umepaniki? Sikiza, sikiza.
Usinishike mjinga wewe, nisikize kitu gani? Nikusikize nini wewe mpumbavu wewe? Nikusikize nini wewe?
Mimi Abid mpumbavu mimi.
Mpumbavu tena mpumbavu mkubwa. Mpumbavu wa mpumbavu wewe.
Abid.
Mimba miezi miwili. Mwanamke 23, 24 miaka. Mimba miezi miwili.
Abid.
Mbona unaweza kuwa wiki moja tu unaweza kuwashajua.
Abid, nisikize.
Unajua cha kufanya.
Nisikize basi.
Kwa hiyo umeanza kunguruma undani sio?
Abid, hapana, yote haya nimefanya kwa ajili nakupenda Abid. Nisikize.
Nasema usinishike na usinipange. Hapa hakuna kitu kingine.
Tukae basi tupange mikakati ya kulea hichi kiumbe Abid, yani.
Okay, haya. Nashukuru tukae tupange mikakati ya kule hicho kiumbe. Sasa kwa taarifa yako ni hivi. Hakuna mikakati mingine ambayo tutakuja kukaa kupanga mimi na wewe zaidi ya kutoa hiyo mimba. Hakuna kitu kingine hapo.
Unasemaje Abid?
Hujanisikia?
Hii mimba sitoi. Abid, mimba sitoi. Sitoi mimba.
Usinichekee mpumbavu. Mimba inatolewa hiyo.
Sitoi mimba mimi. Toa mimba ni dhambi Abid.
Dhambi kitu gani? Dhambi kitu gani? Wewe leo umekuja kujua kwamba kutoa mimba ni dhambi. Na ulipataje? Na kupata mimba ni dhambi sasa. Kwani mimi nimekuwa? Tulijileta mwenyewe. Sasa nasemaje? Hiyo mimba inatoka.
Sitoi mimba mimi Abid, sitoi mimba.
Nasema inatoka sasa mimi
Sitoi.
Nani? Oya nani? Okay, ingia.
Oa, vipi mbona nimesikia kelele nilikuwa nje? Kuna kitu gani kinachoendelea? Avit.
Okay. Nitakwambia baadaye.
Avit. Kuna kelele nilikuwa nazisikia sikia hapa. Kitu gani kinachoendelea? Eti shemu.
Vipi? Hivi mbona wewe muelewa wewe? Mbona sio muelewa wewe? Mbona unataka kufuatilia vitu ambavyo havikuhusu? Sasa sijakwambia nakwambia, sasa unaendelea kuongeza nini hapa?
Basi twenzetu.
Ah, kabla nakuja. Nisikize mama mjamzito. Natoka. Kuja kurudi nikute ushaamua kama unaondoka au unatoa hiyo mimba. Unaleta upumbavu mimi. Unifanya mimi mpumbavu wewe.
Tole ujinga wewe.
Abit. Abit nini lakini mpenzi wangu, umetoka tokea jana unakuja na kupokea vizuri, unanisukuma. Kuna tatizo gani?
Hujui tatizo. Kwa hiyo tangia asubuhi nimekaa hapo najipaka paka viwanja ili ufike unilegeze. Segeze kiboya boya hivi. Wewe unajua hujui tatizo sasa hivi. Tatizo ni wewe.
Abit, lakini tukae tuyaongee.
Nishakwambia sina muda wa kuongea na wewe. Swala ni moja hapa. Sina muda wa kuongea na wewe. Niongee na wewe tuongee kitu gani? Mimi na wewe tuongee kitu gani? Unanijua wewe. Vipi?
Abit. Abit. Abit unanifanyia sio, lakini
Lakini nini?
hivi si ndio tutaendeleza uhusiano vizuri na tukiwa na mtoto alafu Abit.
Nyamaza mpumbavu wewe. Sitaki kuzungumzia sana mtoto hapa. Mtoto wewe unajua watoto wewe. Wewe watoto unawajua. Hivi inaonekana wewe unielewi sio? Hata nishasema hivi, swala ni moja, unatoa mimba au unaondoka.
Abit, kutoa mimba ni dhambi Abit.
Okay, ni dhambi sawa. Subiri sasa wewe. Unijue wewe. Si dhambi. Subiri uone. Kutoa mimba ni dhambi. Poa. Si dhambi. Haya. Jinsi ulivyokuja, ondoka hivyo hivyo. Sasa kuniletea upumbavu mimi.
Abit, kumbe ndio tumefikia huku.
Hivi ni kwamba unielewe au? Nikwambia kupanga ni kuchagua siku zote. Kama unatoa mimba au unaondoka. Sitaki kuniletea upumbavu mimi. Ondoka huko. Kwenda zako. Kwanza mwenyewe ulikuwa unakula kama nini wewe? Asubuhi tunakula kilo moja. Wewe mwanamke au ulikuwa na wageni ndani wewe? Mtu anakuta tu na wageni tumboni wana. Nenda wana huko. Na mimi ninenepe naweza kununua hata gari. Unitokee hapa. Nenda. Zena. Moja ondoka. Zena nahesabu tena mbili. Zena kwa mara ya tatu.
Abit, nitatoa.
Eh?
Nitatoa.
Una uhakika?
Ambie mdogo wangu.
Upo?
Kama unavyoniona mdogo wangu, nipo namshukuru Mungu.
Naona unapata vitu.
Mambo yetu haya unajua.
Wana siku nyingi.
Safi za kwako.
Salama, yani nimepita pale kwako akaniambia kwamba utakuwa huko kwa sababu nimekuta dada fulani siku hizi ushaoa.
Naye bwana.
Nilijua. Kumbe ushaoa. Za siku nyingi lakini.
Ya, safi tu aisee, niambie mdogo wangu.
Salama, salama, salama. Ndio maana akapita pale kwako kakuulizia, akasema yupo ila atakuwa maeneo fulani hivi. Nikasema ngoja nifike.
Umepajuaje hapa? Maana yake ni eneo ambalo waga napatumia tu mimi mwenyewe bwana, muda kwa pametulia sana.
Yeah. Kabisa kwa sababu mwanzo nimekutafuta sana, nimezunguka zunguka huku lakini nikaangalia hivi kwa nini umekuja hapa kujificha hapa?
Unajua
Kwa nini usijumuike na wenzio labda huko? Kwa sababu naona kule kuna watu.
hizi kazi zetu tunazofanya mdogo wangu, kuna wakati mwingine unahitaji muda ili muda wa kupumzika. Yaani you need time to refresh. Kwa ndicho kilichonifanya mimi nikaja hapa nikaa na nimekuwa nikifika hapa kila baada ya kazi. So after work then you need time to relax, then the other time you need to spend with the family.
That's good, that's good.
Niambie lakini.
Sasa mimi nipo bwana. Japo nimekupoteza kwa, yaani namaanisha nimekuchenga chenga, lakini mwisho wa siku nimerudi. Ila sema sasa
Basi bwana. Vipi unatumia tukupatie kimoja?
Kwanza subiri kwanza nikuelezee shida yako, bila shaka tutapiga na natumia na mimi, lakini sio sana kama wewe.
Sasa. Umeanza.
Sio sana kama wewe.
Hujawahi kunitafuta kiasi hiki mpaka maeneo kama haya. Najua leo kuna kitu kipya.
Kabisa kabisa.
Basi. Karibu.
Dr. Obwasa, wana mimi na tatizo. Na tatizo moja tu hivi linanisumbua sana, unajua tena sisi vijana pale nyumbani kuna binti moja nilikuwa nakaa naye. Tumekaa pamoja karibia sasa hivi mwezi wa 4 hivi, miezi mitatu minne hivi tumekaa pamoja pale. Kwa hiyo mtoto alisema kwamba anataka kuja kukaa pale na mimi, nikaona kwa nini nimkatalie, lakini kuna kitu kimetokea na ndio maana niko hapa. Kwa sababu ni ilikuwa ni jana mida ya mchana mchana hivi narudi kutoka zangu kwenye masomo yangu huko, ndio mtoto akawa ameniambia kwamba akawa amepata ujauzito. Yani jana alisema sijui alipima sijui ikawaje huko, lakini akagundua kwamba ana ujauzito.
Hongera, hongera, jambo jema sana. Unajua kwa umri wako huu hilo ni jambo ambalo siwezi kulishangaa kwa sababu ni jambo jema.
Ni jema lakini sio kivile. Kwa sababu unajua tena bwana, hili Dr. Obwasa ni jambo jema kwa wale watu ambao washajipanga, wale kama nyinyi mna kazi zenu, mna wala mna chochote cha kuingiza kipato, lakini kwangu sioni kama ni jambo jema hilo, kwa sababu mimi bado natafuta, bado niko katika mikono ya wazazi wangu. Kwa hiyo sioni kama ni jema kivile, na ndio maana nikasema kwamba niko hapa. Nataka kuna kitu kimoja nataka unisaidie. Hapo penyewe sasa. Bwana, mimi nachotaka ujauzito utolewe. Yani
Unasemaje? Sema? Yaani wautoe. Unajua
Dr. Obwasa hamna wana. Sio kwamba labda kwa sababu unajua nimekuja kwako kwa sababu nikijua kwamba utanisaidia, kwa sababu tunajua tena nyinyi madaktari wala unaweza mkawa na mbinu fulani fulani hivi.
mimi naweza nikakusaidia, sawa, na nashukuru kwa kutambua umuhimu wangu na mchango wangu kwako kwamba naweza nikakusaidia kulitatua hili swala.
Kwa hiyo fanya
Lakini my young brother, this is too risky. Unajua hivyo?
na najua, na ndio maana nikasema kwamba nije kwa Dr. Obwasa ndugu yangu kabisa.
Na kama ni too risky, mhusika mwenyewe umeongea naye.
Kuhusu mhusika wewe sio na wasiwasi, kwa sababu ile dogo ananisikizaga sana. Yaani kuhusu mhusika wewe sio na wasiwasi kabisa, kwa sababu mimi nitaongea naye, nitampanga, nitampa mikakati kwamba hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo yani wewe hapa cha kuzingatia au cha kujadili ni kwamba tunafanya nini ili mradi hilo swala lifanikishe. Kuhusu mhusika ndio sio na wasiwasi kabisa, kwa sababu mimi nitaongea naye, nitampanga yule. Yuko chini yangu.
Sababu kiukweli hili jambo ni jambo hatari sana sana sana, na ni jambo ambalo kisheria na hata kwenye maadili yetu ya kikazi ya udaktari, sisi na madaktari kazi yetu ni kutibu watu wapate uzima, sio kuua au kutoa. Sasa ili kwa sababu wewe ni rafiki yangu, niko tayari kukusaidia katika hili.
Tutashukuru sana. Tutashukuru sana. Utakuwa umetusaidia sana, utakuwa umetupa msaada mkubwa sana, kwa sababu nilikuwa linanifikirisha sana hili swala.
Na as I told you, it is too risky, na inatakiwa hili jambo tunalifanya, lakini iwe siri mno,
Ndio hilo sio na tatizo kabisa.
kwa sababu hili jambo ikigundulika mimi kazi sina, ni kwa sababu ya undugu mimi na wewe. Anyway, umenihakikishia kwamba ule
Kabisa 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 kabisa.
ulitaka zoezi lifanyike lini?
Hata ikiwezekana leo. Hata ikiwezekana leo. Kwa sababu sioni kama kuna haja ya kusogeza sogeza kuchelewesha chelewesha. Leo tunafanya mambo yanaisha basi tunaenda hiyo tunafikia tunatoa tukio hilo.
Baada ya kutoka hapa utakuja kwangu, nitakupigia simu uje sehemu, kuna dawa nitakupa, na ukifika ile dawa utampa mwenyewe, utaimeza zile dawa, ni dawa ambazo naziamini ndani ya muda mfupi matokeo utayaona,
Kwa hiyo haina haja wewe kufika labda ukamchokonoa chokonoa labda ukamwangalia.
wala usiwe na wasiwasi, hiyo hakuna tatizo kabisa. Yani this is just a master key, kile nitakachokupa bwana, hizi kazi tumefanya muda mrefu mdogo wangu.
Sawa vipi sasa unaongeza nyingine?
Nitaongeza lakini bado.
Kumbe bado unapata Kijaluo ipo. Ninaongeza lakini bado.
Unajua
Yaani Kijaluo kwa Kiswahili. Ngoja Yaani kwa Kiswahili viazi kabisa. Kwa hiyo nikuchukulie.
Mdogo wangu wewe hauna hela. Wewe ni.
Sawa, sawa, sasa kwa haraka jana usiku na mimi najua. Itakuwa sawa. Jikaze basi. Ni kweli nini sasa? Ni kweli nini mimi? Niko hapa sikuachi sawa. Niko hapa sawa. Nitakumbuka sikuwa unaenda wapi. Nakwambia utapona. Utapona sawa. Pumua. Utaamini kwa sababu hawana taarifa. Subiri, ukikaa sawa tunakupigia. Kwa sababu hawana taarifa hizi tutawashtua. Usiseme hivyo sawa. Usiseme hivyo Zena. Utapona. Utapona. Mimi niko hapa. Sawa. Mimi niko hapa Zena. Nakuhakikishia utapona, utapona. Usihofu. Kwanza usiseme hivyo Zena. Usiseme hivyo. Sawa. Eh? Nikuahidi nini? Nikuahidi nini? Nipo, sitoki. Sasa nakumbuka unaenda wapi na wewe? Haufi. Haufi sasa utakufaje? Mimi nipo kwa ajili yako sawa. Usijali. Usijali. Oh, nani? Dr. Raj. Ingia. Karibu. Asante. Anaendeleaje? Sana. Kwa kawaida hii ni hali ya kawaida sana. Yeah, ni hali ya kawaida sana tu. Kwa ni hali ambayo unaikadiria, haitokufanya chochote.
Lakini daktari, tangia jana usiku yuko hivi.
Mimi ndo daktari. Nakwambia hawatopatwa na chochote. Unajua kwa kawaida huyo tayari ujauzito umeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo na wanatofautiana kila mwanamke anatofautiana, nasema mfuko wa kizazi na hii mtoto anayepatikana ndani ya uzazi. Kwa hiyo huyo ujauzito wake ulikuwa mkubwa, kwa Chukulia kawaida tu, ni hali ambayo ipo. Wewe kikubwa sasa hivi kuwa naye karibu, mvumilie, muhudumie. Mimi nadhani ndio.
Sasa hata kula kula. Na hakuna dalili zozote za kuonyesha kwamba labda inakuja inatoka. Lakini kwa ambapo hakuna kitu. Hakuna.
Ndio maana nakwambia hivi vitu vinatofautiana. Hii ilikuwa kubwa, Albert. Ilikuwa kubwa. Kwa hiyo lazima uvumilie, inatoka hii inatoka taratibu taratibu kwa sababu ni it's just a process, biological process. So when it occur, inapokuja inakuja, so it cannot happen suddenly moja kwa moja phew. Itakuja taratibu taratibu mpaka mwisho itakuja. Wewe cha kufanya sasa hivi kwanza ni fanya mpango wa kuchakata ule mzigo uliobaki.
Daktari. Hivi kweli mtu katika hali yako unakuja kunidai hela? Wakati umeniambia kwamba nimhudumia sio pia atakula nini ndugu yangu?
This is a simple biological process.
Sasa kwani tusivumiliane hadi hii tatizo kaisha hapo ndipo unakuja kudai hela yako
It was just out of our agreement. Hatukubaliana kusubiri mpaka mgonjwa apone. Habit. Na by the way, nimejitolea mimi kukusaidia. Huu ni msala.
Sasa wewe binadamu au mnyama? Yaani unaona mtu katika situation hii unaiona hapa unakuja kudai hela.
Habiti. Wewe ni mtu gani usiyeshukuru japo kidogo ulichosaidiwa? Mimi nimetumia muda wangu mwingi kukusaidia. Nimekusaidia. Hii ni hali ya kawaida tu. Haya ndio mambo sasa. Yaani nakwambia mapema sana. Cha msingi kaa naye karibu. Sawa, kaa naye karibu muangalie, huyu anapona tu. Hali ya kawaida tu. Mara sio mara moja nafanya kazi kama hiyo ndugu yangu.
Wote tatizo si unaona mimi muongo sasa ungesikia. Na huyo sasa angu wangu kijijini mwanangu. Kipindi hiko yani Bongo Flava hazipo. Ndio hivyo sasa kama nakwambia mzee wa kazi yani umesikia sasa? Sasa kipindi hiko yani nani huyu yani huyu nani huyu yani huyu nani huyu alichoki. Ile ngoma yake mtupishe tunataka njia sasa.
Eh. Tuna.
Asa mwanangu huyo nani huyo ankokoka huyo.
Eh.
Hapo kijijini mwanangu ndo hatari yani nile mademu si watoto wazuri nini wanamfuata kwa sababu si ndo densa mkubwa pale, alikuwa na crew yake kubwa, si masuala si ya manini yani tikaliza sherehe si masengeofu
Kazi kazi yani. Baba Masenjo kipindi hiko ya kuwepo.
ndio haya nini kama hivyo sasa mwanangu ndio hivyo
Mbavu zangu.
ndio ya masherehe manini ubarikio si nini na nini na nini ndio hivyo mwanangu.
Twende nakusikiliza.
Wewe mwanangu yani alikuwa ni hatari kinoma.
Sema babu yako alikuwa choko.
Huyo koka sio poa.
Eh.
Yaani ni hatari.
Itakuwaje kwa shara kijiji?
Ndio ehe sasa da. Basi mwanangu una matairi ya baiskeli, unajua matairi ya baiskeli?
Nayapata baba.
Matairi ile sala baiskeli wenzako ndo anachukua lile, anakata fulani hapo. Yaani ile tairi ya baiskeli yote hapo
Linakuwaga na bakosi kubwa.
anachukua hapa ananunua bako dukani analiweka hapa anakichomekea hivi. Yaani ni kama anashtua ile fulani nini ile. Si unajua ile? Sasa ndo hiyo sasa kipindi hicho nakwambia. Alafu jamaa mwenyewe jamaa fulani kama tulikutana naye juzi hivi tulikuwa tunatoka tukachue hivi tumekutana naye hivi. Aviti, si unamkumbuka yule mchizi? Alikuwa na bakozi fulani kubwa hivi.
Ipo ipo.
Abiti hivyo hivyo nini? Unajua kinaendelea nini hapo? Nini? Mwanangu wewe utakufa kwa mawazo ndugu yangu. Alafu mimi kila siku nakwambia wewe. Ya hicho kichwa kitapasuka ndugu yangu. Kwa mwanangu hivi vitu ambavyo unavielekeza hivyo mwanangu vitakuja kukukosti sana. Mambo yameshatokea, yametokea. Hebu jaribu kuyasahau kidogo.
Lakini Yuzo.
Lakini nini mwanangu anazidi mshikaji mwanangu.
Ila ndo hivyo ninavyokuambia Yuzo, unajua yaliyomkuta mchizi makubwa sana kwa sababu yani dogo anaumwa ni leo siku ya pili, ni lazima rongi kwa boa nini. Kitu kama hicho mwanangu.
Ndiyo mwanangu kingeniboa sana, lakini sasa hivi sometimes natakiwa nipoteze mawazo, mshikaji anazidi.
Hapo Aviti.
Sikiliza.
Wewe utakujeje huko afu unamwacha mwenzako anaumwa kule, afu unajua kabisa yule mtoto wa kike mwanangu na wewe umemweka ndani. Ikimtokea chochote kwa utafanyaje?
Sawa, mimi ngoja yaani kama rafiki yako sawa. Mimi ni ndugu yako. Mwanangu wewe mama jaribu kuyapokezea kidogo.
Kwa sababu sio wewe tu imekukuta. Na hayo mambo yanatokea ni kawaida kwa mwanamke. Atapona tu shemeji yetu, usijali ndugu yangu.
Hamna, sawa atapona, lakini hawezi akamwacha kule tu mwenzake anaumwa hii siku ya pili afa anakuja huku kufanya nini ndugu yangu? Bora angekuwa naye. Kwa sababu hujui, yani unajua yeye ndo kamweka mle ndani afa hata sijui hata kama wazazi wake wanajua kama mtoto wao anaumwa au vipi.
Poa basi mimi naenda.
Ila mwanangu, punguza mawazo, utakuja kufa ndugu yangu. Mawazo unajua yanaua. Wewe chukulia kawaida tu. Au sio? Endo.
Yeah.
Shauri ndugu yako abadilike huyu.
Msalimie shemeji ya viti bwana.
Huyu jamaa atashtuka kichwa. Mimi kila siku nakwambia wewe.
Ndio hivyo jamaa na mawazo, wewe fikiria hata situation iliyokufikia wewe. Kwa hiyo ilibidi tu tumfariji, si unajua?
Akumfariji ni haki yetu, lakini mshikaji anazidi mwanangu. Mimi unaniboa nyinyi. Kwanza endelea na kufua kwako, sitaki kwanza kushirikiana na wewe. Wewe vipi?
Jamaa naye kwa kumaini kitu kidogo bwana.
Sasa tunaweza kushajua kwamba utapona. Sasa wewe unalialia tu kila wakati. Tulia, utapona. Tulia tu. Tulia. Sawa. Sasa. Zena. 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 Cho. Zena. Cho. Nini Zena? Eh? Acha utani Zena. Acha utani. Usifikiri kabisa.
Kilichotokea ndicho hicho nimekwambia.
Sasa daktari, tunasaidianaje sasa? Tunasaidiana.
Sina namna ya kukusaidia. Sina namna ya kukusaidia. Kama ni kujisaidia wewe ungejisaidia mwenyewe.
Sasa wewe binadamu usinipa wewe. Usinipa masharti tu, maelekezo tulionipa ndo kafanya.
Hii kesi tayari. Bwana Abidi, kisheria hii kesi. Tafuta namna gani unaweza ukaihandle. It is just a problem. I have already played my part. Kesi. Hii kesi. Huu mzigo wewe ubebe wewe mwenyewe, tafuta namna gani unaweza ukaihandle. Kesi tayari.
Daktari.
Tena sio kesi ya hivi hivi tu, kesi ya jinai. Kesi. I'm out of this issue. I'm non concerned. Please, I have played my part. Tena carry over your burden, my young brother.
Okay, nenda. Nenda.
Mimi kama nafasi yangu mimi nishafanya. The only thing that you need to do now is to carry over your burden, my young brother. I'm none of this issue. Sihusiki. Pamoja kuondoka. Sihusiki. Jinga ujinga tu. Sangizia watu tu makesi ya ajabu ajabu.
Hivyo ndugu zangu, tuna haja ya kufikiria sana. Hili swala ndio lishatokea hili. Sawa. Na sisi linatuhusu sote. Swala la Abiti ni swala la kwako Bwana Andrew, na swala la kwako wewe ni swala la kwangu. Kwa hiyo swala likimtokea mtu mmoja ni swala la kwetu wote. Kwa hiyo tutafute namna ya kufanya. Na swala la kupigiwa mimi na wewe ni namna gani sisi tunaonekana tupo karibu na Abiti. Tunapoendelea kujinamia hapa tunapoteza muda tu. Tunahuzunika, tunafanyaje, tunashindwa kuwaza kitu cha maana. Hebu tujue namna gani ya kumsaidia Bwana Abiti hapa, kwa sababu hili swala limekuta yeye ni sawa sawa limetukuta sisi wote. Kwa hiyo swala lake ni swala letu. Tufanye nini? Sio tunajinamia, sio tunajinamia. Tukiwa muda tunalalamika, tunafanya nini? Sio kujinamia inamia tu.
Tatizo hizo unapenda sana kukomplikitisha mambo. Unakomplitisha sana ndugu yangu. Hapa swala ni moja tu. Jamani, siri mimi wewe na Abiti sawa. Kwa cha muhimu hapa, tusubirieni usiku ufike. Huyu mtu tukamfikie. Tumfikie tu. Atakayejua.
Tukafanyaje? Tukamfikie.
Sasa tumesahau majembe.
Sasa unafanya nini?
Sasa tumesahau majembe. Oya, basi mimi napita majembe sana. Sikiliza Abiti, mimi na huyu jamaa twende tukapate majembe, wewe baki hapa. Sasa
Pasta muda unaenda.
mimi mtaniachaje hapa bwana? Twende wote sasa.
Sasa kitu tunafanya cha kwako bwana, wewe twende wote vipi? Oya, wacha sisi tupate majembe basi.
Wewe tupoteze muda twenzetu.
Oya mwanangu, wacha sisi tupate majembe.
Oya, basi waini basi msichelewe. Oya, waini basi. Fresh. Poa.
Mimi sikubaliani na wewe hata kidogo. Huyu ni binadamu. Sio mbwa huyu, sio paka huyu. Kusema nafukia fukia tu kirahisi rahisi. Huyu binadamu siku zote damu ina nguvu. Sasa unasema eti tukamfukia tu kirahisi rahisi. Sikubaliani na wewe kabisa hilo. Sikubaliani na wewe na nitakupinga siku zote.
Basi kama hutaki, basi kama mnaona kumfukia ni swala kubwa, tukatoe taarifa chuoni ili mkuu wa chuo ajue, tupate msaada.
Eh? Ndio ndugu yangu nakwambia kila siku. Hebu jaribu kufikiria kwanza bana, nimeenda kutoa taarifa chuoni nikamuoa huyu.
Sasa mimi ndugu zangu tumekuja hapa
Sikiliza, ukiulizwa cheti cha ndoa iko wapi utasemaje wewe? Wewe utasemaje Andrew? Mbona unataka kwanza kuanzisha vitu hapa bana wewe? Huyu bado hajamuoa, anakaa naye tu humu ndani kama mwanafunzi mwenzake, kama mpenzi wake, hajamuoa.
kila kitu tunacho mara kwanza msema kwamba tufanyeni hili swala tumzike usiku, kwa sababu kuna mtu ambaye atakayejua hili swala hamtaki. Nasema tukitoa taarifa chuo pia hamtaki, kwa hiyo mimi naonekana mpumbavu. Mimi naondoka zangu.
Wewe vipi wewe? Alafu mwanangu wewe unaniboa sana mwanangu wewe. Mambo ya serious analeta upuuzi huyu. Sasa ondoke ende wapi?
Kila kitu tunachokitoa kinaonekana.
Anazingua ndugu yako huyu bana. Afu wewe ndio wewe.
Jamani, mimi nashukuru. Nashukuru. Basi mimi sitaki pesa ya kupiga urafiki wenu nyinyi. Basi kama ile swala basi inashindikana, basi niache mimi kifungwa. Basi.
Sasa unaona, sasa mwanangu utapatiaje hii kesi sasa? Ndio hayo tunataka wewe haya. Ndio unataka wewe, hayo tunataka wewe haya. Baada ya kumsaidia mshikaji wewe unaanza kupanic na panic, sijui unakimbilia wapi. Yaani mwanangu umeweza kuongea vitu vya kijinga sana bana.
Tufanye nini sasa?
Haya, hilo ndio swala sasa. Mimi na wazo. Mimi na wazo. Niacheni mimi tu. Kivipi kaka? Kivipi? Watoto tumeshindwa. Abiti. Mimi ndugu yako muda mrefu sana. Mimi nilifika hapa chuo, wewe ndio ulipokea mabegi yangu ukanipeleka hostel sehemu ya kulala mimi. Kwa hiyo ikitokea hili swala mimi nilikolea, mimi niko tayari. Mimi nitafanya kitu kimoja. Sawa. Nasubiri ifike asubuhi. Ni saa 11 mapema. Niende kumwambia mwenyekiti. Naelekeza hali halisi, tunafuata hatua moja hadi nyingine. Na sio kuendelea kubishana. Yeye ndo atajua namna, kwa sababu kikitokea tatizo fuata uongozi wa mtaa. Ile ni hatua mojawapo ya kufikia mafanikio ya hili tatizo, na sio kukaa tu hapa tunabishana, tunapoteza muda, mambo mengine yasiyokuwa na msingi. Mimi naona bora nifanye hivyo tu ndugu yangu. Hakuna jinsi, hili swala lishatokea. Hayo mambo ya chuo yatakuja kufahamika baadaye, lakini mimi natoa taarifa tuhakikishe usalama wa kwako na Abiti.
Bora hata nimekuona. Yaani wewe kwanza unanikera sana. Nikija kwako haufungui. Nikikupigia simu haupokei. Nikifanya hiki hutaki kuelewa. Sasa nakwambia kwa leo hii madeni ya babangu lazima utayalipe. Naongea nikiwa kama mzaliwa wake wa kwanza na nikiwa kama mrithi wake halali. Sababu wewe ulishajifanya ni kijana wa mjini, lakini leo utapatikana. Lazima tutaelewa. Yaani lazima kitaeleweka nakwambia. Yaani lazima utalipa deni la hostel, lazima ulipe.
Hivi kwa nini wasichana wa Kitanzania hamtaki kuweka hisia zenu wazi pale mnapopenda? Ni kama wewe umekuja kuagia kodi mwenyewe unavyotabasamu hivyo. Hivi unanitaka wewe? Kwa sababu nyie ndio huwa mlivyo, mpende kuweka hisia zenu wazi pale mnapopenda. Ni kama wewe umekuja kuagia kodi, wao sijui ni nini nini nini. Kumbe unanitaka. Okay. By the way, let me think about you baby.
Cheki wewe naye. Kwani ni mwanaume kichwa chenyewe hakina mbele wala nyuma. Kwanza cheki miguu yenyewe. Sasa katandikwa kaamka kuzungushwa kama kwenye mbio za marathon. Ona. Mtu mwenyewe huna mbele wala nyuma. Kwanza huna hela zenyewe hauna. Yaani kwa hadhi yangu hii nilivyo hivi, nitoke na mtu kama wewe eti unanitaka.
Unanitaka wewe usianze kuweka visingizio.
Yaani kutake wewe, sawa wataka wengi, sio kama wewe. Niko lazima niwatake wote. Yaani wewe nakwambia hivi, hata leo tukibaki wawili, mimi na wewe. Nyoo, eti ni jirahisi kwako. Cha kwanza una hadhi ya kutembea na mimi. Nilivyo hivi, nitembee na wewe. Pili, siwezi nikatembea na mwanaume muuaji kama wewe.
Unasemaje wewe?
Yaani siwezi nikatembea na mwanaume muuaji kama wewe. Muuaji mkubwa wewe. Mtaa mzima wanajua ulichokifanya. Muuaji ndio. Tatu, mwenzio mjamzito.
Unasemaje wewe? Nakuuliza unasemaje wewe? Do you know to what extent I hate pregnancies? Unajua wewe? Unajua nakuuliza wewe?
Narudia tena kwa makini sana ili uweze kuona jinsi gani inaonyesha msisitizo juu ya mambo, juu haya maneno. Ubongo siku zote, akili akilini na ubongo kuchanganua mambo. Kijana, kwanza pole sana kwa hasira ulizonazo. Mimi ninaondoka, najua utanikumbuka.
Mambo jamani, sinaongea na wewe. Wewe msichana wewe, mambo. Ah, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry, umenuna. Ah, kweli nimekumbuka sasa hivi. Yaani mimi nilikuwa nakunywa peke yangu, ngakusahau kabisa. Ngakusahau. I'm sorry. Sasa mbona unijibu? Ha? Nikupe. Tatizo lako ndio hilo sasa. Nikikuongelesha unijibu. Nikitaka kukunywa unaniangalia. Ndio nini sasa?
Wife. Sasa unaona kama unataka kunivuruga kabisa. Kuniongelesha uniongelesha. Sasa wewe si umenuna, sasa mimi nanuna. Mimi nanuna, wote tunune. Kwa sababu nakuongelesha usemi. Uliza haya sasa hivi wewe kunijibu. Wewe umesababisha kwenye vitu wangu yameshanivuruga kabisa. Siku hizi hata chuo siendi. Hata chuo siendi, nakaa hapa tu nakuangalia. Halafu kuna kitu kingine nimekumbuka. Au tuanze kupiga swali kama ujibu, lakini mimi nakupigia story. Sasa hivi kule nimehama. Sio kwamba nimehama kwa kutaka. Mwenye nyumba kanifukuza. Mwenye nyumba kanifukuza. Sasa hivi naishi kwa kina Yuzo na Andrew. Ndio niliko hapa kwa taarifa yako. Sasa wewe unajiona huko eneo jipya na kuuliza hamna. Si uulize kwamba uko wapi hapa. Ha? Kule nimehama mama. Sawa. Malizo yako sasa. Every just unanikazia. Sasa wewe mwenzangu nakuongelesha, hutaki kuongea. Anafanya hivi. Wayo. Mimi chuo siku hizi siendi. Ila nimekumisi sana. Nimekumisi kwa kweli. Sasa sina jinsi sababu naongea na wewe unisikilize, hapo mawili matatu tuongea ulaki. Sasa bora mimi niendelee kunywa peke yangu. Bora nizigonge tu hizi bia mwazi zitanigonga. Nikugonga bia bia basi. Sasa nifanye.
Habiti. Unafanya nini ndugu yangu? Mbona ubadiliki? Badilika, badilika ndugu yangu. Okay, sawa. Unajua matatizo haya ndio yalikutoa kule. Leo nimekutoa kule, nimekuleta huku ndugu yangu kukustiri, unafanya vitu kama hivi. Unaongea na picha. Mtaani unafanya vurugu. Chuo wiki ya tatu intaki. Hauonekani. Unafanya nini? Ina maana hii ndio umeona njia sahihi ya maisha yako tokea tukio lile litokee? Acha. Sikiliza nikwambie Abiti ndugu yangu. Sawa, sawa. Yamekutokea yale. Lakini hakupasa usahau. Ni too much hapa. Kumbuka haya ndio alokufukuzisha kule. Leo hii unarudia tena. Unaongea na picha, watu wanapita hapa na kuona kama naniu. Kama chizi ndugu yangu. Kumbuka wazazi wako wanatumia hela Abiti. Usome. Sasa haiwezekani kwamba eti wazazi wako wapoteze ada, wewe kila siku unakuwa unawaza tu swala moja. Kitu kimeshapita Abiti. Lazima nikwambie Abiti.
Sasa zinatosha. Sasa jinsi gani anavyoumia. Kwa kitu ambacho nimepoteza tunajua. Nimepoteza mpenzi wangu.
Sikiliza, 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 sikiliza ndugu yangu Abiti. Sawa, umeshapoteza lile swala. Swala limeshapita, kwa nini unataka kulirudia? Mara ngapi nakushauri uachane na hivi vitu? Rudisha akili yako, kwa sababu hizi zinakupelekea mtaani watu wanakuona kama kituko. Mimi muda huu nakuja hapa na kuona unaongea na picha. Sasa picha wewe unaongea na picha wewe, unaonekana kama umechanganyikiwa ndugu yangu. Tuliza kichwa, tuliza mawazo, tuliza mawazo Avit. Kwa Avit, rudisha akili ndugu yangu, rudisha akili sawa.
Karibu. Karibu.
Good afternoon, sir.
Good afternoon.
So, I'm Architect Status. I got an incident that I have to see in your office here.
Ah, Howard, yes. I've been waiting for you. Howard, you are in trouble. You know that. You know you did some terrible things, which have been brought to our attention, and we've already had committee meetings about it. And now I'm here to tell you the consequences of your behavior. You see, at this university, we have student bylaws. Have you seen this? Every student gets this at the beginning of his studies. The student bylaws tell you how you are not allowed to behave. And in the student bylaws, it clearly states, Part 2, General Conduct. Drunkenness, noise, and nuisance. Students are prohibited from drunkenness, undue noise, disorderly conduct, and nuisance of any kind within the area premises of the university and off campus. Howard, you have been drinking on campus and off campus. Both is not acceptable.
I'm sorry, sir. I'm going to fix it.
Misconduct further refers to an action or inaction which could be referred to as poor performance due to drunkenness, fighting, assault on fellow students, staff, lecturers. We do not tolerate violence on this campus. You are not allowed to beat staff or students. There have been incidents reported of you getting into fights with almost everybody, Howard, and that is not acceptable. We cannot keep you as a member of this community. Howard, have you been drinking? I know you have been drinking, Howard. I have several reports in my files of you being excessively drunk on campus and off campus. Have you been drinking, Howard?
But not excessive, sir.
Fighting, assault on fellow students, staff, lecturers. Have you been getting into fights with other students, Howard?
It was intentional and intentions. It was not my intention. It was.
The reports in my files say otherwise. You have been the one who has started all the fights, and there have been several incidents reported, and we simply cannot keep you here any longer. We cannot accept people who fight and resort to violence to resolve conflicts.
I'm sorry, sir. Please. I'm going to fix it. I'm going to be a good guy. Please, give me another chance.
Your second chance is past. You are too late for promises. You are expelled. I hope you will take this as a lesson and change your ways. You are immediately expelled from this university. Please hand over your student ID and vacate the premises. Try to adjust your behavior so that in the future you can be a better person. If God wills, the university might